Mimi nataka tuelewane, kwa sababu hiyo program ya housing tukiongea saa hizi, vijana 250,000 Kenya wamepata ajira katika program ya housing. Hapa Kakamega manyumba inajengwa, tulikuwa na 200 ya kwanza karibu inakamilika, tumetangaza ingine 2,000 hapo Kakamega. Hapa hapa Mumias tumepata ekari 17 hapa, tunatangaza manyumba 2,000. Tutahitaji vijana wa Mumias karibu 3,000 wa kufanya hiyo kazi. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, mnasema nisimamishe hiyo kazi isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Ati mjumbe wenu anasema nisimamishe. Salasya. Wewe sasa wewe uko na kazi. Hawa watu wamekuajiri kazi. Alafu wewe utaki hawa hata na wao wapate kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Hapana, ikai namna hiyo mheshimiwa. Kwa sababu wewe uko na kazi, wacha tupange vile hawa walikupigia kura pia na wao wapate nini? Yes, that's how it works, my friends. Sisi kama viongozi tusipotoshe wananchi. A country cannot be changed, cannot be transformed by populist politics. Hapana, huyu ni kijana mzuri. Huyu Salasya hana shida. Huyu nitamsaidia, unajua ni mpange pange mpaka atashika laini. Unajua ni kijana mzuri eh? Msione na mnyorosha tu kidogo ndio ajue vile tu. But he's a good young man. Si namna hiyo? Unajua experience naye ni kitu mzuri. So tutasaidiana. Anajua kutetea, anaongea kabisa kutetea, lakini saa zingine anapitisha kidogo, nitamuweka laini alafu. Si ndio? So nataka tushirikiane. Na nataka niwaombe viongozi, ama namna gani jameni? Kakamega tunaelewana? Na msiwe na wasiwasi, hii siasa mingi inaendelea Kenya itafika mwisho yake. Kwa sababu si nyinyi ndio mtaweka mtihani. Si nyinyi ndio mtapitisha nani amefanya kazi nani hajafanya. Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana. Kushindana na mimi, hawa wako na kazi ngumu. Hawa wako na kibarua kubwa sana. Na bado mimi napanga tu kazi. Siku yenye tunaangaliana ati siasa kwa maneno. Sasa mimi nawaulize watu wa Kakamega. Hawa watu wanajua vile hii mpango ya miwa inapangwa? Wanajua? Hata wanajua Mumias iko wapi? Mumesikia wakiongea mambo ya barabara? Mumesikia mkiongea mambo ya stima? Mumesikia mkiongea chochote? Si mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema. So, lakini haijafika siku hiyo. Saa hii tupange mambo ya maendeleo ama namna gani? Ndio kesho, sikizeni watu wa Kakamega. Kesho niko na baraza la mawaziri hapa Kakamega. Tupange mambo ya Kenya. Tukimaliza saa 8 mimi naenda pale Shinyalu. Kwa sababu tunahitaji kuunganisha stima kwa watu zaidi hapa Kakamega County. Na serikali ya Kenya tumetoa bilioni 2 na laki 6 kuunganisha wananchi 33,000 wapya kwa mambo ya stima. Watu 36,000 na 33,000 wapya kwa huduma ya stima. Kesho mimi naanzisha hiyo kazi ya hapa Kakamega, ndio tupeleke stima kwa nyumba ya wananchi wengi zaidi. Mimi nitarudi hapa tena, nitakuwa hapa.